Cha nne hiki tunakwenda, sio? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, ma ba'd. Tulikuwa tunazungumzia i'tisam na masala ya nahi iliyokuja, wala tanaza'u fatafshalu. Nizai imefungamanishwa na fashal, kufeli katika mambo yote, kufeli katika dini na kufeli katika dunia. Kwa sababu tungeacha nizaa tungefaulu katika dini na tukafaulu katika dunia. Lakini sasa hivi ni firaq mutanazia, wala wakiwetwa pahali pamoja wakiambiwa wafanye tahrir mahalu nizaa watashindwa, kwa sababu wale waliotangulia katika masaili far'ia walitofautiana, lakini hawakutukanana. Wale waliotangulia walitofautiana katika masaili far'ia wala hawakugurana. Wale waliotangulia walitofautiana katika masaili far'ia wala hawakugombana. Lakini sasa hivi kwa sababu yameingia kule kukosekana ikhlasi katika da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala na kuutumikia Uislamu, kwamba watu wanataka zile shakhsiyati zao ndio zionekane kuliko kwa kuonekana dini yenyewe, na masalihi yao yawaendee ya kuwatumikia mabwana zao kwa kujua au kwa kutojua. Haya yote ndiyo yanayochangia kutoweza watu kukaa na kufanya tahrir ile mahalu nizai ni ipi na vipi tutaweza kuepuka matatizo kama haya. Allah subhanahu wa ta'ala madamu amefungamanisha ile nizaa, ameifungamanisha na fashal, haiwezekani kubadilika. Kwa hivyo linalotakikana ni sisi tujibadilishe, tujue zile usuli za dini na namna ya kuweza kuishi na wengine pamoja na ufahamu wao pengine unaotofautiana na sisi katika masaili far'ia, sio masaili usulia. Masaili usulia haiwezekani watu wakawa wanakwenda kinyume na usulu din, kisha tutakawa na tasamuhi na watu kama wale. Haya hayawezekani. Lakini wengine ambao ni tofauti katika furu' na kuwa kuna waliofahamu hivi na walivyofahamu vile, haifai watu kutengana kwa sababu ya tofauti ya ufahamu ya masaili ambayo ni furu'. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukirudi kwake kisawa na tukamtegemea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tutaweza kufaulu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tushafika.